Jamii katika kijiji cha Luxmanda, kata ya Secheda, halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara, wametakiwa kutambua wajibu wao na kuwatengenezea mazingira rafiki ya kusomea wanafunzi wa shule ya sekondari Ufana ili kukuza taaluma na kukabiliana na ukatili wa kijinsia kwa sasa.
Ufaulu wa mwanafunzi wa maendeleo ya taaluma katika shule hayawezi kuwepo bila kuwepo na ushirikiano kati ya wazazi, jamii, viongozi pamoja na wanafunzi. Lakini leo hii tumeona wanafunzi wameshirikishwa na pia wametoa jumbe zao mbalimbali. Ujumbe mmoja wapo ni kuhusiana na ukatili. Utoro wa rejareja pia unasababishwa na watoto kuishi kwenye mageto. Hili ni jambo la kukemea. Mwanafunzi anapokuwa kwenye geto anakuwa na mawazo mara mbili. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi kuanzisha hostel ili watoto wao waweze kukaa karibu shuleni.
Wakizungumza na Kurasa, wazazi wamesema kuwa wapo tayari kushirikiana kwa pamoja katika kuboresha mazingira ya kujifunzia pamoja na kukabiliana na ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi wanaoishi katika nyumba za kupanga ili kukuza taaluma shuleni hapo.
Wale ambao wanakaa hosteli inaonekana kiwango chao cha ufaulu ni mzuri zaidi kuliko wale walioko manyumbani na katika dei. Kwa hiyo kila mzazi apate kuchukua jukumu hili ili aweze kuwapeleka watoto wao hosteli waweze kufanya vizuri katika masomo yao.
Mara nyingi wazazi kama sisi wazazi huwa mara nyingi tunawapa watoto wetu shughuli nyingi wanapokuwa manyumbani, na mara nyingi inawashusha elimu zao kwa ajili ya kuwapa majukumu mengi nyumbani.